Karibu Mheshimiwa Waziri.
Rudisha tena eh? Haya bwana. Inapendeza. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Bodi ya Wakurugenzi wa Shirika la Reli Tanzania, ndugu yangu Profesa John Kondoro, ila mimi sio profesa, ni ndugu mimi ni mhandisi.
Wewe ni mhandisi. Wewe mhandisi.
Nikushukuru sana kwanza kwa hii taarifa ambayo umenipa sasa hivi, kwa sababu nimekuwa nafikiria sasa huyu mtu mzima mwenzangu tumeelekezana mengi, mbona sijapata feedback? Lakini leo umenipa feedback hii ya mfumo wa kielektroniki umeshakamilisha, tunakuja kuzindua. Hongera sana.
Asante.
Najua nilikukabidhi mambo makubwa mazito, hasa la kurudisha mali zilizokuwa za Shirika la Reli Tanzania, lakini na baada ya serikali nayo kufanya ule mchakato na kuhakikisha tumekamilishana na wale akina Rahako na watu wengine, hatudaiani, na barua imeshakuja kwamba sasa chukueni mali zote ambazo zilikuwa ni za Shirika la Reli Tanzania. Barua rasmi imetoka kwa Attorney General, mmeshapatiwa. Kwa hiyo sasa vitu virudi. Na mimi naangalia, na hasa kwenye hoteli mtakutana na changamoto ile mikataba ile iliyosainiwa kati ya wale waliopewa mahoteli na serikali imeshakuwa tempered, lakini kuna mahala mnaweza mkapata original agreement. Imeshakuwa tempered na hoteli walio temper nazijua. Kwa hiyo wala msiogope, fanyeni hiyo kozi kuhakikisha hiyo kazi, kuhakikisha kwamba wajumbe wa bodi ya shirika letu la Reli Tanzania, mtendaji mkuu wa mamlaka ya serikali mtandao, lakini leo amewakilishwa na mkurugenzi wa huduma za TEHAMA. Mimi kwanza niwapongeze, mnafanya kazi nzuri sana. Mnafanya kazi zinaonekana, na si tuliosoma TEHAMA kidogo kidogo unasema wange improve na hapa, kwa sababu TEHAMA kazi yake ni kubainisha changamoto zilizopo na kuzifanyia kazi, na ili transparency ndio tunachohitaji, kwa sababu tukiwa na TEHAMA transparency ipo na kitu kinafanyika kwa mfumo, pamoja na kwamba operation inafanywa na mwanadamu, lakini ule mfumo ukisha engage gear ni kwamba gari linaenda. Huwezi kukutana na mtu anasema simama hapa, ile hata traffic asimamishi, kwa sababu ukishaubonyeza mfumo ni kwamba unaona moja kwa moja. Mimi kwa kweli kwa hili ninawashukuru sana. Niwashukuru sana kwa hapa TRC, lakini niwashukuru sana pia na upande wa Tanzania Port Authority. Pale ndo nimekuwa na changamoto kubwa, lakini nashukuru kwa sasa mambo yanakwenda na mapato naanza kuona kamfuko kanatuna, kuna mambo yanaongezeka. Kwa hiyo nawashukuru sana. Kaimu mkurugenzi ndugu yangu Focus Makoye Sahani, sasa kutoka kule Mpando naona na reli inaondoka sasa. Lakini niwape pole sana wafanyabiashara, hasa wale ambao wana mabehewa 18 pale Mpanda ya pamba yalikuwa yanatakiwa yavutwe na treni. Bahati mbaya daraja lile maarufu lililojengwa na mkoloni kwa mawe, daraja la Ugala, haijawahi kutokea, lakini mwaka huu maji yamejaa, yalianza kuondoa reli, lakini sasa yanaondoa mpaka mawe. Na mkurugenzi mkuu wa Shirika la Reli Tanzania ndugu Kadogosa jana amefika pale, leo usiku mvua imenyesha, maji yameongezeka tena. Lakini niwape pole tu ndugu zangu wa Mpanda, kwa sababu zile njia kuu za usafirishaji ambao ni barabara ya kutoka Mpanda kwenda Tabora kupita Koga, Koga ni bahari, hata tutalionekana. Kwa hiyo tumefunga zaidi ya miezi miwili. Tulikuwa tunatarajia kutumia reli, reli nao tumeifunga, lakini nawaahidi tu ndugu zangu wanakatavi kwamba mvua zikishapungua, maji yakishuka, tumeshajipanga.
Sasa hivi tunaendelea kufanya mobilization kwenda kuchukua mawe popote yalipo, baadaye maji yakishuka tunaweka mawe na kutandika reli ili operation ziendelee. Uongozi na wafanyakazi wa Shirika la Reli Tanzania, ndugu wanahabari, mabibi na mabwana, habari za asubuhi. Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kama walivyotangulia wenzangu, mwingi wa rehema, kwa kutuwezesha kuwa na afya njema na kukutana siku hii leo katika hafla ya uzinduzi wa mfumo wa tiketi za kielektroniki wa Shirika la Reli Tanzania. Mfumo huu ulielekezwa na Mheshimiwa Rais wakati anazindua TTMS kule TCRA kwamba serikali, taasisi zote za serikali zikusanye mapato kwa kutumia mfumo wa kielektroniki. Siku tatu baada ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Waziri wa Fedha aliandika barua kwenye wizara zote na taasisi za serikali kwamba zitekeleze maagizo ya Mheshimiwa Rais. Mwenyekiti, nikushukuru sana. Ukuwa umenipa taarifa, lakini hili nimepata faraja kwamba ulikaa kimya na ndio maana wa profesa umekaa kimya. Leo hii uprofesa wako umeonekana umetekeleza maagizo ya serikali, maagizo ya Mheshimiwa Rais kwamba sasa Shirika la Reli Tanzania shughuli zote zinakwenda kwa kutumia mfumo wa kielektroniki. Mambo ni mtandao. Nimemsikiliza mkurugenzi vizuri sana, kila kitu ni mtandao. Hongereni sana. Na mnaona wenyewe jinsi ambavyo mtaanza kurealize mapato, lakini mtakutana na changamoto kwa sababu kuna watu kazi zao zinaingia kwenye riski. Kwa mfano, keshia alikuwa anatarajia kwamba zikikusanywa asubuhi apeleke benki, si ndio ilivyo?
Ndio.
Huyu sasa ni msumari kwetu na lazima muangalie sana. Anaweza akashirikiana na watu kutempa na ule mfumo, kwa sababu alikuwa na mazoea, pengine anavyopeleka zile hela anajua anachokifanya. Hili ni jambo zuri, lakini kwa sababu tayari tuna mfumo tutampata kwa urahisi. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana na wanahabari, sote tunafahamu kuwa Shirika la Reli Tanzania lina jukumu kubwa la kutoa huduma za usafiri wa abiria na mizigo ndani ya nchi na nje ya nchi. Sambamba na ujenzi wa reli ya kisasa unaoendelea pamoja na maboresho ya miundombinu ya reli yanayoendelea kufanyika, nimetaarifiwa kuwa kuna ongezeko la ufanisi kwa kiasi kikubwa katika usafirishaji wa mizigo na abiria kwenda mikoani, hususani Kigoma, Mwanza, Katavi na hivi karibuni mkoa wa Kilimanjaro, na baada ya muda mfupi tunafika mpaka Arusha. Management na wafanyakazi wa shirika, kwa jitihada kubwa mnazofanya kuboresha utendaji, ninawapongeza sana. Wakati nimeenda kutembelea reli kati ya Moshi na Arusha, nilivyofika Arusha, kwa sababu mimi wakati wote nakaa nafikiria kuingiza makontena.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.